Tunavyo vipimo, tumeanza kupimana namna tunavyosimamia kazi ya kujenga na kuimarisha chama chetu. Na katika ilani yetu kuna kipengele cha kuimarisha chama chetu. Mkoa wa Dodoma kwa vigezo vyote mko juu. Mko juu kwa viongozi wote wa kuchaguliwa kufanya ziara. Na sio ziara za kwenda kujipendekeza, ziara za kazi. Sio ziara za watu wanaokumbuka shuka asubuhi kuelekea kwenye uchaguzi. Ni ziara zilizopangiliwa. Lakini nawapongeza pia kwa kusimamia serikali ya CCM katika mkoa wa Dodoma na kwenye halmashauri zote za mkoa wa Dodoma. Mnafanya kazi kama timu moja. Na kupitia kwako mwenyekiti, naomba ufikishe kwa mara nyingine, kila mara nafanya hivi, pongezi zangu kwa mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma na timu yake ya wakuu wa wilaya. Wanafanya kazi nzuri, wanafanya ziara na wanakagua miradi na wanafuatilia utekelezaji wa ilani yetu. Lakini mnafanya vizuri katika ujenzi wa ofisi za chama, ingawaje kidogo si maeneo yote. Nitawapa uchambuzi baadaye maeneo mnapofanya vizuri na maeneo ambako mko nyuma. Eneo hili pia endeleeni kulipa uzito ili kila tawi liwe na ofisi, na mahala pa kuanzia ni kuwa na eneo. Kila tawi liwe na eneo la ofisi, kila kata iwe na eneo ya ofisi. Na kama kuna ofisi ambazo zina matatizo kama hii, tutafute namna taratibu, wala sio kwa haraka haraka, taratibu tujenge. Mnafanya vizuri kwa vikundi vya sanaa za kuhamasisha umma na kutangaza mafanikio yanayopatikana ya serikali za CCM. Lakini kuna taratibu ya kukosoana, kuna taratibu za kupingana na kuna taratibu za kuwajibishana. Katika hilo pia mnafanya vizuri. Sina taarifa za vitendo vilivyokithiri vya rushwa ndani ya chama au serikali. Maana hivyo ndio vipimo, mimi nawapeni vipimo. Mko juu lakini mnaweza mkaenda chini pia. Kwa sababu hata Uingereza ilianza kuwa mbele kwenye viwanda, sasa hivi iko mkiani. Na hilo mimi mwenyekiti ninakukumbusha mara kwa mara. Usibweteke. Mtashuka hamtashuka? Wangapi mnasema hamtashuka? Haya, yangu macho. Kwenda juu rahisi, kushuka rahisi zaidi. Si mnaserereka tu. Niko tayari kuwasaidieni kwa kuwapa taarifa, lakini kwa kuwatahadharisha ili msishuke, kwa sababu Dodoma ni ngome ya chama chetu. Amani. Hakuna matukio ya uvunjifu wa usalama ya kutisha, lakini itabidi mchukue tahadhari, kwa sababu sasa mmekuwa makao makuu. Ni vizuri vyombo vyetu na mifumo yetu ya kiusalama iimarishwe kusudi ihimili ongezeko la kazi za kiuchumi, kazi za kisiasa na shughuli za kijamii. Nako huko mna changamoto kubwa. Yale na wazee pia kuona tatizo gani liko pale Mapinduzi.
Kwa hiyo kupitia hadhara hii nawaahidi kwamba nitamuomba Profesa Mbarawa na Profesa Kitila Mkumbo waje waone kulikoni pale Mapinduzi, maji yanaonekana yakipimwa, yakichimbwa hayaonekani. Nianzeni na wazee, alafu wazee watakutana na wataalamu. Sasa hapo ikishindikana hapo basi tena, kwa sababu nimeambiwa maeneo mengine angalau kuna unafuu wa maji na Mapinduzi pale kuna umeme kasoro tu maji. Nadhani hilo itabidi Mheshimiwa mbunge tusaidiane na viongozi wa Wizara ya Maji. Nikiondoka hapa nitamjulisha Profesa Kitila Mkumbo na Profesa Mbarawa, na wenyewe walete uprofesa uchanganyikane na mawazo ya wazee, tuone kama tutapata maji pale kitongoji cha Mapinduzi. Mko wa wananchi kuchangamkia miradi ya kusambaza umeme. Nadhani kila siku kwa wastani napokea ujumbe wa simu kati ya watu 20 na 30 kuhusu hapa umeme haujafika, hapa nguzo zimesimama, hapa REA imetuvuka, imepita, na mimi nazituma kwa Waziri Kalamani, naye anafuatilia. Alichoniambia ni kama ifuatavyo. Kwanza, maeneo yote ambayo yako kwenye mpango wa REA, iwe REA 3 na REA 2, yatapata umeme kama ilivyopangwa ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo kuweni na subira, wanajiimarisha zaidi na kufuatilia na kusimamia na kutafuta rasilimali ili mipango ya REA, REA 2 ambako haikukamilika na REA 3 ambako hawajafikiwa wananchi wavute subira. Hakuna eneo ambalo halitafikiwa. Zahanati na maeneo mengine ya huduma za umma yatapewa kipaumbele katika usambazaji wa umeme. Kwa hiyo pia wakurugenzi nchi nzima, katika maeneo yenu simamieni hilo kuhakikisha kabisa kwamba maeneo hayo kama umeme unafika yapewe kipaumbele. Na mimi naomba kupitia kwa mbunge na ofisi ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi tuwasiliane, tulete umeme katika jengo hili, sababu nauona pale kufikia tarehe 1 mwezi wa 8, kama kukopa wakope. Nataka hela zote zilizoahidiwa zote, mkuu wa wilaya ulizoahidi, mkurugenzi, mimi zangu nilizoahidi nimeshaleta. Kufikia tarehe 1, sio hiari, lazima leteni pesa hapa. Kakope kama mnakopa. Tarehe 1 nitapiga simu ya kushtukiza pia mwenyekiti kufuatilia. Sasa kwa sababu kazi ni kubwa, msibadilishe mchoro. Tumepanga kuweka tiles, tutazitafuta tuziweke, kwa sababu mchoro nimeshauona. Paa nzuri, madirisha mazuri, milango mizuri, hatua kwa hatua, msichakachue. Nataka kupiga rangi nzuri ndani na nje, tufunge umeme, maeneo ya kujihifadhi yawepo. Na nimefurahi kuna ukumbi mkubwa hapa. Sasa ili twende hatua kwa hatua, pesa zitakazokusanywa tuanze na ukumbi ukamilike kabisa. Na mimi nachangia kutoka kwenye mfuko wa mwenyekiti. Hizi hela sio za kwangu mie, za mwenyekiti, lazima nijibu pia. Na inabidi nipige hata picha hapa nimfuadie usiku. Kwa hiyo nitamwambia nimefurahishwa na pesa zako milioni 5 zimefanya kazi nzuri, na nitamuomba tuongeze milioni 2 Zisaidie kukamilika kwa ukumbi, uwe na umeme, uwe na paa nzuri, rangi, milango, madirisha, tiles. Halafu baada ya hapo nitaleta viti 100 vya plastiki. Sasa ukumbi ukikamilika, mnaweza mkaweka hata meza mkawa mnafanya humo humo. Siku ya mkutano mnawahamisha. Kwa hiyo tuanze tukamilishe ukumbi 100 kwa 100. Halafu baadaye tutakuwa tunaenda hatua kwa hatua. Tukikamilisha tunaingia, tukikamilisha tunaingia mpaka tunamaliza.